Vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu, mzee wa Black and White, Lugano Israel, na nahodha wako ni yule yule Ramaha Handani Finance mjini sina shamba. Niko kuzungumza naye kwenye yale ambayo yanaendelea hivi sasa. Simba Sports Club wana majambo yao mazito na makubwa, lakini pia Young Africans na wenyewe wana majambo yao mazito na makubwa. Tuanze na hili Lugano, kwanza kwema?
Kwema, mambo yanakwendaje?
Safi kabisa, umeamka poa?
God is good. Yani siku zote huwa nazungumza kitu kimoja, unapoamka unakuwa mzima ni jambo la kumshukuru Mungu. Na ukiwa na taratibu za kutembelea mahospitalini, lakini ukiwa unakatisha katisha sehemu ambayo kunaitwa kwenye makaburi, waliolala kwenye makaburi ni watu ambao walikuwa kama mimi, kama yeye, kama yule, kama nani. Kwa hiyo ukifikiria tu hivyo nasema Mungu asante, niko hai, kwa sababu wale walienda pale nao walistahili kuwa kama wewe. Kwa hiyo hata wale wagonjwa pia tunaombea wapate amani, afya, lakini mimi namshukuru Mungu kuwa mzima, na hata ninapotoa sauti, unajua wakati mwingine unashangaa mtu mzima lakini sauti hutoi, labda unaumwa unaisikia hivi na vile, lakini vyote namshukuru Mungu kwa sababu niko poa.
Tuanzie hapa. Jana kulikuwa kuna mchezo wa kirafiki kuendelea kwenye maandalizi ya Simba kuelekea msimu ujao. Walicheza mchezo wa kirafiki na wamefanikiwa kushinda goli moja ambalo lilifungwa na Jean Charles Ahoua. Maneno yalikuwa ni mengi wakati Simba amepoteza dhidi ya Amini, walipoteza kwa idadi ya goli 4-3. Watu wakazungumza mengi. Jana Simba ameshinda, watu naona kimya. Ni kwa nini Simba akipoteza watu wana rise na kuzungumza mengi, lakini akishinda watu wanaifanya kama hawajaona hivi?
Mimi nawaelewa wanaozungumza kwa sababu hata Simba wenyewe wakifungwa hawaposti. Wakishinda wanaposti.
Kwa hiyo ni win-win situation.
Lakini mimi nawaelewa Simba ni kwamba labda wanaogopa ile pressure ya mtandao, labda anataka akishinda ndo bwana Simba iko vizuri, ili kuweka kubalance ile psychology ya wachezaji na mashabiki pia kuamini kwamba Simba wako vizuri. Lakini mimi naamini Simba wanaelewa au yani sijui wanajichanganya sehemu gani, kwa sababu kitu kinaitwa pre-season. Mimi naiogopa sana timu ambayo ikienda pre-season inafungwa. Yaani pre-season yote iogope sana timu ambayo inaenda pre-season inafungwa.
Ndio inakuwaga nzuri baadaye.
Ndio inakuwa nzuri kwa sababu inaenda kugundua makosa yao na inaenda kuangalia nini ambacho kinatakiwa kufanyika wakati ule. Si unaelewa? Unapoenda pre-season, kwanza lengo kubwa ni kutengeneza utulivu, muunganiko kwa wachezaji wapya, lakini kuiangalia malengo mazima ya msimu mzima. Umeelewa? Kwa unapoenda kule, naposema mimi naiogopa sana timu ambayo ikienda pre-season inafungwa, ni kwa sababu kwanza mwalimu anakuwa anaenda kwenda kutafuta utimamu wa mwili wa wachezaji, anaenda kutafuta psychology ya wachezaji, anaenda kutafuta muunganiko wa wachezaji, na anataka kuitafuta pia muunganiko wa timu. Kwa hiyo ukienda pre-season unataka kuviona vyote vikiweka out vyote hivyo. Manake umecheza muda fulani ukakumbuka ukagundua kwamba wachezaji hawana stamina. Maana yake unarudi tena kuongezea stamina wakati jambo linaendelea. Unarudi tena unakuta wachezaji hawana muunganiko, unaenda kutafuta muunganiko. Unaangalia tena kuna wachezaji wapi ameingia, unaanza kuangalia mchezaji huyu anaingia sehemu gani, hapa ameshindwa kufiti, hapa fiti sehemu fulani. Kwa hiyo unapoenda pre-season ni kama mtu ambaye anajiona mzima akienda kufanya check up kwa nani? Kwa daktari. Manake daktari anaenda kugundua sawa kwamba una shida gani. Kabla shida yenyewe haijakufikia kubwa, unaanza kuitatua. Kwa hiyo pre-season ina nafasi ya wewe kujikosoa. Pengine kwa mchezaji huyu unamtumia namba 11, kwa maana ya winga, namtumia kama winga. Huyu mchezaji anafaa kuwa beki wa kushoto. Huyu namtumia katika mazingira haya. Huyu anatakiwa atumike kama hivi. Na unaangalia huyu ni mchezaji mgeni. Kule alikuwa anamtumia hivi. Kumbe nikimtumia hivi anaweza kafaa zaidi. Hebu nijaribu na hapa. Kwa hiyo pre-season inatengeneza muda kwa timu kujaribu jaribu na kujiridhisha kama tuko sawa sawa. Kwa hiyo timu ikifungwa pre-season ndiyo ambayo mara nyingi ukienda kwenye mashindano au ligi huwa unakutana na timu ambayo ishajikagua vya kutosha. Kwa hiyo, yani, lakini kama ukikosea pre-season ina maana inawezekana ukawa umekosea mazima, kwa sababu inawezekana ukakutana na timu ukazifunga ukajua niko sawa, kumbe haujajikosoa vya kutosha. Na pre-season watu wanafikiri unatakiwa kucheza na timu kubwa pre-season. Pre-season Ukiachana na mara kwanza mwalimu anaweza kapanga kacheza timu kwa timu, yani timu hiyo hiyo, timu A, timu B. Unaweza kacheza na timu A na timu B. Yani ukacheza hata mpaka na watoto. Umeelewa? Yani
Au ile kama ni Simba ni B, Yanga B.
Yanga B, Simba B. Mkacheza mkapambana nao. Kikubwa mwalimu anakuwa na malengo ya pre-season. Na unatafuta muunganiko, unatafuta psychology, unatafuta, yani kuna vitu vingi sana. Kwa mwalimu unategemea kwenye pre-season yako umeandika unataka nini. Kwa hiyo mwalimu kama anasema tunataka tuende pre-season tu, yani tunacheza cheza, maana yake unachosubiri ni kufeli. Mimi kwa hiyo naamini kwa mfano kwa Fadlu Davids ameenda pre-season akiwa ameshaandaa program zake, anataka nini. Swala la kuumia ukifungwa pre-season ni la mtu mjinga ambaye anaweza kaumia. Sehemu ya kuzomea pre-season ni swala la mtu mjinga anaweza kuzomea pre-season ambaye hajui maana pre-season. Ndio maana kuna kipindi fulani nishaye kusema pre-season sometime sio lazima uende Misri au uende Morocco au uende wapi huko kwenye magharama makubwa. Pre-season iko na lengo lako zuri, hata Bongo hapo hapo nakaa. Pre-season yako inakuwa unataka nini kwenye pre-season yako? Huenda labda Fadlu Davids asema nataka pre-season yangu nikapate timu za Misri za ambazo zitaenda kunipa challenge kwenye malengo yangu, nataka labda kuongeza kitu fulani, hebu niende kule.
Yes.
Kwa hiyo inasaidia. Kama pre-season ya Yanga wakasema ya msimu uliopita walialikwa Afrika Kusini, wakapiga mahesabu wakaona inalipa kwa sababu kule utaenda kukutana na mazingira tofauti, utulivu wa wachezaji, utaenda kukutana na timu zingine ambazo itaenda kuongezea testi, lakini pia kuna mashindano ambayo yataenda kukukosoa wakati unaendelea kucheza, wakati bado hujaingia kwenye mashindano rasmi. Kwa hiyo ni kitu ambacho unategemea pre-season kucheza. Simba alicheza na FC Zulfa, Al Zulfa, ambayo yenyewe inatoka Saudi Arabia.
Na yenyewe iko pale kwa pre-season.
Iko pre-season na haiko ligi kuu, iko ligi daraja la kwanza. Umeona? Lakini wameifunga Simba. Huwezi kusema umeifunga goli moja tu timu ambayo iko daraja la kwanza, yani haiko ligi kuu. Yani kwenye pre-season unaweza ukafunga hata timu ya watoto. Lakini kamilisha lile lengo lako ambalo wewe unataka kulikamilisha. Je, timu yako ina muunganiko? Nadhani ile goli ambayo amefunga ingawa alijaonyesha, inaonekana ilikuwa ni set pieces ambayo alifunga Charles Ahoua. Alikuwa mpira wa kutengwa. Mimi nilivyoona, ingawa hatukutazama moja kwa moja kwamba tumeona, lakini ilikuwa ni set pieces ambayo wenyewe hajaielezea. Kwa hiyo bado Charles Ahoua ameendelea kuwa bora hasa kwenye mipira ya kutengwa. Ni kitu ambacho Simba wanajivunia sana kwa sasa kuwa na mchezaji ambaye kukiwa na mpira wa kutengwa anakupa 50% ya kwamba tunaweza tukafunga.
Anakuwa yeye ndio.
Umeelewa?
Lugano, tuhame hapo. Tuzungumze pia kwenye hili. Tumeona taarifa jana zikisambaa kwamba Jonathan Sowah ataukosa mchezo wa dabi ya Ngao ya Jamii. Kukosekana kwake, wengi wakisema huu ni mwendelezo wa utovu wa nidhamu. Watu wa Yanga liona wakishambulia kwa staili hii.
Kukosa utovu wa nidhamu kwa nini? Kwa sababu ya ni mchezo, unajua kadi nyekundu haipo kimakosa uwanjani.
Alipata kadi nyekundu kwenye mchezo
Kadi nyekundu ilitafsiriwa miaka mingi sana. Kipindi cha nyuma hakukuwepo kadi nyekundu. Kuna makosa ambayo yanatakiwa upewe kadi nyekundu, huwa inatokea viwanjani. Na kwa mchezaji anapopata kadi nyekundu, of course inatambulika kama mtovu wa nidhamu, kwa sababu unakuwa umefanya kile kitu ambacho kikubaliki uwanjani. Yaani refa anapotoa kadi nyekundu, maanake amekutafsiri kwamba umefanya utovu wa nini? Wa nidhamu. Yaani umefanya too much harmful. Yaani umefanya kitu cha hovyo. Si umeelewa? Kwa hiyo Jonathan Sowah hawezi kukwepa kwamba alifanya kitu cha hovyo, lakini ni tofauti na jinsi ambavyo Jonathan Sowah wanamhukumu. Lile tukio ambalo lilitokea kwenye FA iliyofanyika pale Zanzibar dhidi ya Yanga ni tukio ambalo mchezaji yoyote, hasa mtu mwenye njaa ya magoli, anaweza kalifanya. Lakini tatizo pia ni kwamba tatizo ambalo yeye alikuwa analalamikia alikuwa na mashiko. Si umeelewa? Unakumbuka alilalamikia nini? Alipiga shuti. Yeye alihisi kama mtu sio kaugusa, sio kona, sio yani vitu kama hivyo. Lakini kweli kwamba alikuwa free, alipiga mwenyewe. Kwa alikuwa analalamikia ni upuzi tu wenyewe ambao aliufanya mwenyewe. Lakini Jonathan Sowah ni mtu mchezaji mzuri. Kwa hiyo ukisema utovu wa nidhamu, yes, alikosea akapewa kadi nyekundu Na ni kitu ambacho kimemgharimu hata mwenyewe kuto kusajiliwa na Yanga. Yanga wakaona kama ana mtovu wa nidhamu, lakini kwa mchezaji ambaye anakupa magoli huwezi ukasema unamwacha kwa sababu hiyo.
Na itoshe kusema ile testi ambayo wengi walikuwa wakisubiri kumwona Soa akicheza dhidi ya Yanga itakuwa tunakwenda kuikosa sasa moja kwa moja.
Na kwanza Yanga ndo wanaofurahi kuona Soa hata kuwepo kwenye mchezo wa ngao ya jamii.
Kwa hiyo Young Africans wanafurahishwa na Soa kukosekana.
Wanafurahishwa sana na Soa kukosekana kwa sababu mpira wa miguu una kitu fulani. Kama umecheza mpira wa miguu, kama ulikuwa unacheza timu A walishai kukuacha, alafu unaenda kucheza na timu B ambao ndio walikuwa wamekuacha, una ile dhamira ya kwamba nataka niwaonyeshe kwa nini mliniacha. Umeelewa? Yani nao wakosema kwa sababu za yani kukuacha ni hizi, yani wanatamani usifanikiwe.
Na wenyewe wakisubiria pia wakukomoe.
Kwa hiyo Soa angetamani sana kuwa outshine Yanga mbele ya macho yao kwa kuwapasua kwenye ngao ya jamii, lakini haijawa hivyo kwa sababu ya mazingira aliyopo. Na Simba inawezekana nao wakajisikia vibaya kwa sababu Simba huu ni wakati ambao walitakiwa Simba yule Aviola ambaye anatajwa sana Simba ilitakiwa aondoke kwenye midomo ya Yanga, kwa maana ya kwamba Simba ngao ya jamii hii wanatamani sana wakawapasue Yanga, na ndo kitu ambacho kilichobakia pekee. Yanga hata wakifungwa kwao haiwezi kuwa na madhara, ila Simba wakifungwa itakuwa na madhara zaidi, kwa sababu Aviola part 2 atatokea mara 6 mfululizo, itakuwa ni aibu.
Zaidi yes. Na itakuwa ni mara ya 6 sasa mfululizo.
Na Simba sijui kama siku za hivi karibuni au kizazi cha hivi karibuni tutashuhudia Simba wakirudisha hii rekodi ambayo inaweza kawekwa ya kufungwa mara 6 mfululizo, hata hii mara 5 mfululizo, kwamba Simba wanaweza wakatoka wakawafunga Yanga mara 5 mfululizo, sio jambo dogo. Kwa hiyo inawezekana hilo litakuwa limewaganda Simba. Historia itabakia hapo. Kitu ambacho na wahurumia sana Simba ni kwamba kwa maneno ya mashabiki wa Yanga, Aviola atakuwa anazungumzwa sana Aviola.
Wataendelea kuzungumza.
Sasa huyo Aviola anayefuata atakuwa Aviola part 2. Umeelewa? Nahisi kuna Aviola part 2 endapo kama ikitokea Simba akifungwa, manake Yanga amegundua kwamba neno Aviola limewaudhi sana Simba.
Simba yeye.
Sawa? Kuna Aviola part 2 kwa maana Simba wakifungwa wataenda kunangwe sivyo kawaida, kwamba sasa nyie mtaenda kupigwa hata mara 10 mfululizo. Sasa ni kitu ambacho mimi najaribu kuona pressure kuelekea kwenye mchezo itakuwa juu sana ya Simba. Umeelewa? Okay, usajili wao wamefanya usajili mzuri, baadhi ya wachezaji ambao unaweza kaona kweli wanaweza wakaleta kitu, mtu kama Soa, inasemekana
Neo Maema, wapo wengi wakina Selemani.
Selemani Mwalimu kama itakuwa imekamilika hilo dili, kwa sababu ilizungumzwa mengi kwamba naye akupewa taarifa kama mchezaji, walizungumza wenyewe kama viongozi, kama itatiki basi kuna jambo ambalo litakofanyika pale mbele. Hata kama hata kuwepo Soa, lakini yupo Mwalimu, inawezekana kuna jambo Shida ni hivi, Yanga wao wana kiboresha kikosi kwenye ubora wao waliokuwa nao. Sawa, ameondoka Aziki, Arida Haucho, Msondo huwezi kusema kuondoka kama ni pengo.
Aziz Ki, Khalid Aucho, Musonda. Yes. Yeah, kwa sababu hakuwa ni regular starter.
Tuende kwenye first 11.
Ni wawili.
Wale ambao wameondoka watu wawili, sawa. Lakini pia akiondoka Mzize watakuwa watatu. Endapo kama ikitokea hivyo watakuwa watatu.
Yes.
Lakini njoo kwa upande wa Simba, sawa. Kibu Dennis yuko pale pale, yupo, sio? Chazaua yuko pale, yupo Mpanzu yupo, sawa. Wakiongezeka wengine, kuna dogo anaitwa Ibrahim Morris Ibrahim, mashine ile ya Kitanzania ambaye alikuwa huko Serbia, yuko pale. Sasa sijui mwalimu ataanza na nani. Kwa upale mbele Simba sio kama ilivyotangulia. Simba itakuwa ni ya moto sana. Hata kama Jonathan Sowah hata kuwepo, lakini mimi naamini pale juu kuna kitu kinaongezeka.
Kutakuwa kuna ujambo. Tuzungumze na hili. Tumeona jana pia Simba wakitaja tarehe yao ni tarehe 27 kwa ajili ya uzinduzi wa jezi, ambapo watazifanyia ama sherehe yao itafanyika pale Superdome Masaki. Lakini pesa ambayo imewekwa kwenda kutizama hii hafla ni Tanzania shilingi 250,000. Mimi nikaona mbona kama Simba Sports wamewakataa wale wanangu wale wa hali za chini, mtu kwenda kuiona jezi for the first time ikivaliwa na huyo mchezaji anayesadikika amefanya makubwa duniani.
Kwenye kikao cha maamuzi ya fedha akihitaji ushauri.
Kikao cha maamuzi ya fedha.
Akihitaji ushauri. Yaani kwa hiyo ukitaka sherehe yako ifane, waite ambao watakusaidia kifedha. Unaelewa? Sema kitu ambacho mimi nilikuwa nakifikiri kwa upande wa Simba, mimi nifikiri tofauti kabla ya hiyo haijatangazwa.
Nilikuwa nafikiri kile kibegi cha Simba ambacho kilitumika pale Mlima Kilimanjaro, wangetafuta kitu kingine ambacho kinaenda kavunja rekodi nyingine zaidi, kikaleta yani kikafanya mapinduzi ya kibegi cha Simba.
Kilimanjaro, yes.
Si kama unanielewa. Kibegi cha Simba kilitengeneza thamani ya jezi ya Simba na kuzungumzwa sana. Na kumbuka kibegi cha Simba kilizinduliwa pale Mlima Kilimanjaro. Umeelewa? Halikuwa jambo dogo, lilikuwa jambo kubwa. Yaani uzinduzi ule inawezekana uliwastua sana hata wapinzani wao. Mimi nitegemea msimu huu kuna kitu kingine ambacho Simba anatakiwa kizindue katika namna ya kitofauti. Yaani ilete kitu kingine kikubwa. Sidhani kama kwenda kuzindua pale Superdome kama naenda kuzindua kitu kikubwa zaidi ya kuonyesha screen kwamba jezi hapa si nini umeshamaliza. Uwe ya manake
Au surprise ni huyo mchezaji ambaye inasemekana ni mkubwa barani Afrika na Ulaya pia wanamfahamu.
Mchezaji gani?
Ahmed Ally jana amesema bwana kuna mchezaji ambaye natakuwa mara yake ya kwanza yeye kuinyanyua ile jezi mpya. Mchezaji ambaye amefanya makubwa, dunia inamtambua.
Basi mwalimu. Sasa tumwambie nani kama mwalimu? Basi ni mwalimu atafanya hivyo.
Kwamba Gomez au
Gomez ndio huyo atakayehusika. Sasa kuna mchezaji gani mwingine ambaye dunia inamjua? Yule ndo kacheza kombe la kacheza klabu yeah.
amecheza Club World Cup.
Kwa hiyo mimi nitamani Simba waje na ubunifu ambao unaenda kupindua ile historia ya kibegi, kije kitu kingine kipi ambacho kina mashiko, ambacho sasa itakuwa ni story mpya. Umeelewa? Lakini kwenye swala la jezi ni kama sina wasiwasi sana. Umeelewa? Kwa hiyo swala la ubunifu wa Simba ilihitajika sana. Yaani watafute kitu kingine cha jinsi ya kuzindua. Yaani pengine ngoja tusubiri, inawezekana kwamba swala la Superdome likawa la mwisho. Labda atazinduliwa sehemu nyingine alafu Superdome. Mimi ningesema, mimi binafsi wakati Simba wameshafanya ile ya Mlima Kilimanjaro kibegi, msimu huu mimi nilikuwa nafikiri, yani unajua mimi huwa napenda kuvaa nguo ambayo mimi sio ya kwangu.
Ya kibegi au
Na nikasema hivi mimi ningekuwa mkuu wa kitengo cha ubunifu wa Simba, ningefanya nini mara baada ya kibegi cha Mlima Kilimanjaro kizinduliwa?
yes, kibegi cha yes.
Nikafikiria kuna vitu nilivifikiria. Nikasema Simba kama angeamua kufanya hivi, ingeleta maana sana. Lakini kuzindua kwenye Mlima Kilimanjaro ni kama walifanya mapinduzi ambayo utakiwa ufanye kitu kingine, mapinduzi makubwa zaidi.
Kikubwa mno.
Yaani kwa hiyo kuna kitu ambacho Simba alikuwa na deni kuhusiana na uzinduzi wa kibegi. Kuna vitu ambavyo nadhani hata hivi vilabu wakati wanaenda kufanya kitu chochote waruhusu, sometimes mashabiki wanaweza kawa na ubunifu na jambo zuri sana kuliko isivyo kawaida. Yaani waruhusu tu milango isiyokuwa na athari yoyote, sawa? Wakawatafutia engo ambayo hata mashabiki waweza kawa na uwezo wa kusubmit idea tofauti ambazo pengine inaweza baada ya kitengo cha mle ndani tu kikawa chenyewe kina finalize au kinachambua kitu ambacho ni bora zaidi, kwamba hiki nimekiona kina kitu, inawezekana tukakiongezea kitu, afu ule mtu akampa credit tu kwamba kuna shabiki bwana aitupa mawazo na sisi tukaongezea mawazo yetu ni hivi. Yani wakaongeza uwanda huo kuliko kwenda kujifungia kwenda Superdome tu. Inawezekana wana ubunifu zaidi, lakini tutasubiri pia kuona. Lakini mimi naona kama ni ubunifu ambao umedili sana kwenye swala la kutengeneza pesa, kwa sababu hiyo unazungumzia 250,000 kwa mtu.
Na 50.
Of course mtu wa kawaida akatengwa, mtu wa kawaida ile shughuli haimuhusu.
45 jezi yao wanauza.
Ile shughuli kiukweli haimuhusu mtu wa kawaida.
Haimuhusu shughuli.
Ndio maana nasema kwenye masuala mazima ya kuzungumzia masuala ya mikataba, pesa, inapohitajika pesa, swala la ushauri liweke mbali kwa sababu linakuwa halikuhusu. Kwa hiyo ninachokiona walichokilenga Simba ni hicho. Shida ni hivi. Jezi ya Simba ya pre-season
Ilikuwa
ni kali, watu wameisifia. Je, watakayoitoa itaifunika hii?
itakayoitoa sasa.
Na niwaambie Simba wamejichongea. Simba wamejichomea moto msitu ambao wao wanaenda kwenda kukaa. Umeelewa? Alafu msitu wa vibwengo. Kwa sababu gani? Ile jezi ambayo ameitoa ile ya pre-season, Yanga ile imewakwaza.
Ndio.
Simuona Yanga walizozitoa zile zingine za ambazo za pre-season Yanga hazijazungumzwa na zinaonekana kama mafwamba.
Watu wanaona za kawaida sasa.
Wanaona za kawaida ambazo unaweza kuzikuta hata Kariakoo, zile za kuunganisha unganisha zile. Simba inaonekana kweli walienda kufanya shughuli yao ya ubunifu.
Kwamba Yanga jezi zao unaweza kuzikuta hata Kariakoo.
Nakwambiaje, Yanga jezi la ile jezi ukienda Kariakoo uikosi.
Ya pre-season.
Unaweza ukaipata. Wewe ni umakini wako kwenda kufuatilia jezi unaipata upateje. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, Diadora wamewachanganya sana Yanga. Huyu nani anaitwa Sheria Ngowi. Sheria Ngowi saizi kachanganyikiwa.
Lakini si aliondoka au amerudi?
Yanga kaondoka kaenda,
Mkataba wako alisema umeisha hivi.
walimtangaza. Basi kama alimtangaza lazima wamrudishe. Unafikiri Yanga tena na jezi style kama hii?
Watamtoa wapi mwingine?
Yaani Yanga chini ya mbunifu Sheria Ngowi, Yanga aleta mapinduzi makubwa sana ya jezi. Jezi ya Yanga inakuwa nzuri, afu inakuwa na vitu vya kuvutia.
Inavutia.
Sasa hivi mara baada ya taifa ya Diadora na pamoja na Jayrutty kuingia sasa kwenda kuichukua kutengeneza jezi ya Yanga ya Simba, Yanga watakuwa wamepagawa. Ila sasa ninaamini kitu ambacho atakifanya Yanga, Simba si ndio watatangulia kutangaza, umeelewa? Yanga watataka kufanya zaidi kwa sababu hii pre-season imewaumiza sana. Diadora jezi walizoleta za Simba zimewachongea kwa Yanga, kwa sababu Yanga wao wamekaa pembeni. Inawezekana huko Yanga sasa hivi wako viwandani huko wanasaka uzi wa maana wenye
Kuhakikisha kwamba tunafunika.
uzi wa Yanga utakuwa na details ya 4 5, umenielewa? Uzi wa Yanga sasa hivi naamini kabisa utakuwa na tano mfululizo, sawa? Tano mfululizo, 4 ubingwa umechukua ubingwa mara 4.
Mara nne, ubingwa mara
Mara 5 amepasuka nani?
Simba.
Tegemea kwenye jezi ya Yanga itakuwa na ujumbe huo. Sasa tatizo kwenye ukali sasa wa hiyo jezi utakuwaje? Hivyo hapo ndo vita ninavyoviona kwamba Yanga lazima waende kufanya kitu ambacho ni kikubwa ili kwa outshine Simba, kwa sababu wameona kabisa pre-season ya Simba jezi ile hapana.
Ilikuwa kali. Lugano tuhame.